أن أتلاقى كل ألوانها رضا وقبولا، ورأيت الرضا يخفف أثقالي ويلقي على المآسي سدولا.
والذي ألهم الرضا، والذي ألهم الرضا،
لا تراه أبد الدهر حاسدا أو عزولا.
علمتني.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Karibuni ndugu zangu katika halaka nyingine ya Allamatni Hayatu, maisha yamenifunza. Leo ndugu zangu, maisha yamenifunza nini? Au kwa jumla yametufunza nini? Ni kitu gani ambacho imma tumekiona kwa watu au tumekiona kwetu sisi wenyewe katika kitu kile tukawa tumejifunza kitu ndani ya maisha. Maisha yamenifunza kuwa kila ndoto zako zikiwa kubwa, basi na mbio zako nazo lazima ziwe kubwa. Kadri utakavyokuwa na malengo makubwa katika maisha yako, basi namna hiyo hiyo mbio zako za kuyafanya yale malengo yawe ni hakika lazima ziwe kubwa. Kwa mfano, ikiwa mawazo yako ni ya kumiliki nyumba ya ghorofa, umiliki gari, uwe tajiri mtajika pale unapoishi, ndoto hii haiwezi kutimia, malengo haya hayawezi kutimia ikiwa kazi yako ni kulala sana, ikiwa kazi yako ni kushughulika na mambo yasiyokuwa na maana. Unayemuona leo ametajirika mathalan, ni kwa sababu alipokuwa na ndoto na zile mbio za kuifanya ndoto yake iwe kweli zilikuwa ni mbio nyingi. Unayemuona leo ni mwanachuoni, watu wa msifu wamuita alalimu alallama, watu wamuita doktor, watu wamuita shekhe kadhaa, ni kwa sababu alipokuwa na ndoto kisha alikuwa na mbio nyingi kuhakikisha kuwa ndoto yake imethubutu. Huwezi ukaota, huwezi ukawa na malengo kisha malengo yako yakawa makubwa, mbio zako zikawa ni kidogo, ukafikia kile ambacho kwamba umekuwa ukikilenga. Ndugu yangu Muislamu, na kukumbusha hadithi katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad, ambapo hadithi hii nilipoisoma nilikuwa nikijiuliza kwa nini Mtume amwambia huyu sahaba maneno haya. Nikatambua ya kuwa kadri ya tumuhi yako, malengo yako, ndiyo kadri ya mbio unazotakikaniwa uende. Mtume ameletewa mali za Bahrain, mali nyingi. Mtume akawa yuwagawanyia sahaba, yule atakuja nataka ya Rasulullah, Mtume atampa mbuzi 200. Mwingine atakuja na mimi nina shida, Mtume atampa ngamia 300, 100. Wakati Mtume yuwagawanya, hapa chini kuna sahaba aitwa Rabia ibn Ka'b al-Aslami ameketi. Rabia ibn Ka'b al-Aslami ni sahaba maskini, ni sahaba ambaye kwamba riziki yake ni ngumu kuipata. Rabia amwambia Mtume, Mtume amwambia Rabia, mbona wewe huniombi? Watu wote waja kuomba, mbona wewe umenyamaza wakati wewe maisha yako ni magumu? Rabia alimwambia Mtume maneno haya, na ndiyo uluwul himma, himma ya juu, tumuh. Amwambia Mtume, hawa wamekuja wakakuomba vitu vya duniani, mimi nakuomba murafaqataka fil janna, naomba kule peponi mimi niwe rafiki yako, niwe karibu na wewe.
Taban, kuwa na mtume peponi ni jambo kubwa, ni tumuhi kubwa. Sasa nataka uangalie jawabu ambalo mtume yuwamfundisha Rabia ibn Ka'b al-Aslami. Mtume alimwambia, idhan fa'inni alayhi bikathrati sujud, nisaidie huko kuingia peponi, nisaidie kwa kuswali sana. Yani ikiwa lengo lako ni kubwa la kuingia peponi, basi ujue lengo kubwa na mbio zake ni nyingi. Na wewe mbio zako nyingi ni zipi? Uswali sana swala za sunna, qiyamul laili, ujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu malengo yako ni makubwa. Ndugu yangu Muislamu, tumejifunza katika maisha kwamba kila mmoja kadri ya malengo yake na kadri ya tumuh aliyonayo ndiyo kadri atakavyopata. Ikiwa malengo yako wataka kuwa ni mwenye kuuza nguo sokoni, ndiyo malengo yako ya mwisho, basi kadri utakavyopanda utafikia daraja ya kuuza nguo. Na ikiwa malengo yako ni kuwa mfanyabiashara mkubwa, ni kuwa mwanachuoni mkubwa, utafikia pale ulipopalenga. Ikiwa malengo yako ni kwa ustadh adi, kusomesha watoto alif b t alfata a b fata, kama ndiyo malengo yako utafikia hapo, kwa sababu kila mmoja kadri ya tumuhi yake ndipo mahali anapofikia. Waliketi vijana wanne kwenye Alkaaba, Abdullah ibn Zubair, Mus'ab ibn Zubair, Urwa ibn Zubair. Hawa ni ndugu watatu. Waliketi wanne wao alikuwa ni Abdul Malik ibn Marwan. Katika mazungumzo yao ya kawaida wakaambiana hivi, kila mmoja aeleze tumuh alionayo, aeleze malengo yuwataka mwisho wake afikie wapi. Wa kwanza kuzungumza ni Mus'ab ibn Zubair. Alisema, tumuhi yangu, malengo yangu, nataka uridu an ahkuma al-Iraqa, nataka mimi nitawali Iraq. Ndugu yake Abdullah ibn Zubair akamcheka, akamwambia, mbona malengo yako madogo wewe? Yani tumuhi yako ni Iraqi peke yake. Wenzake wakamuuliza, kwani wewe Abdullah tumuhi yako ni nini? Abdullah akasema, tumuh nilionayo mimi, uridu an ahkuma al-araba, nataka Waarabu wote wa Iraqi, wa Irani, wa wapi, nataka mimi niwe ndiye mwenye kuwaongoza, mimi niwe ndiye kiongozi wao Hijazi, kila mahali. Abdul Malik ibn Marwan akamwambia, na wewe pia, mimi nilifikiri utasema kubwa, kumbe na wewe lengo lako pia ni dogo. Akaulizwa Abdul Malik ibn Marwan, kwani wewe tumuhi yako nini? Abdul Malik ibn Marwan akasema, tumuhi yangu, malengo yangu, uridu an ahkuma dunia, mimi nataka ni hukumu dunia, nataka niwe khalifa duniani, watu wote katika dunia wakinisikia wajue huyo ni khalifa. Urwa ibn Zubair akamwambia wenzake, angalieni jamaa, mimi nilifikiri nyinyi tumuhi zenu ni kubwa, kumbe nyote tumuhi zenu ni ndogo. Wakamuuliza, kuni wewe tumuhi yako nini? Akasema, mimi tumuhi yangu, malengo yangu, uridu al-akhira, nataka akhira. Wajua kilichotokea? Soma historia. Mus'ab ibn Zubair alitawali Iraqi kwa sababu ndio tumuhi yake. Abdullah ibn Zubair alitawali Waarabu kwa sababu ilikuwa ndio tumuhi yake. Abdul Malik ibn Marwan ni katika makhalifa wa Bani Umayya ambao wakati wao walitingisha ulimwengu. Ilikuwa ni khalifa, watu wakisikia watu wengi wanauoga, kwa sababu ilikuwa ndio malengo yake. Na Urwa ibn Zubair akawa ni mwanachuoni mkubwa ambaye kwamba leo ukisoma katika vitabu jina lake liko. Kwa nini? Kwa sababu tumuhi zake ilikuwa imeitaka akhira. Namalizia halaka yetu ya leo na msemo aliyouandika Ibnu Ataillahi Al-Iskandari katika hikami yake aliposema, arrajau alladhi ma qaranahu amalun fahuwa umniya. Ukiwa una malengo, una tumuh, lakini tumuhi yako huna unachokifanya, wataka kuwa tajiri, Wataka kuwa mwanachuoni, lakini huna mbio unazokwenda. Asema fahuwa umnia, hayo ni matakwa tu, yani ni matarajio tu unayo. Tia nia kuanzia leo kwamba malengo yangu ni kadhaa, nitafanya vipi nitimize malengo yangu. Tukutane katika Allamatni Alhayatu nyingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.